90 zimemalizika mechi kati ya Yanga na Kagera. Yanga kibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 5-0 na ni salamu tosha kabisa kuelekea mtanange wa tarehe 16 dhidi ya Simba Sports Club. Naitwa Salvatore Kalinga, nyuma kamera director Kelo kuletea mazungumzo tofauti tofauti na mashabiki waliopo hapa wakizungumzia ushindi wao leo, lakini pia wakizungumzia siku chache zijazo na maandalizi kuelekea mechi yao dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Habari yako bro?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Majina yako tafadhali.
Kwa jina naitwa Saidi Adamu.
Saidi, ni namna gani umepokea ushindi wa leo dhidi ya Kagera magoli 5 huku Aziz Ki akiondoka na mpira?
Bwana, kwanza tuna furaha kubwa sana. Cha kwanza kumuona Aziz Ki anarudi kwenye form. Hiyo jambo la kwanza, kwanza kongole kwake, tunampongeza kwa 100%, tunashukuru kuondoka na mpira na kupiga goli 3, tunashukuru sana pia tunampongeza na ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 16 dhidi ya Simba Sport Club.
Bernard Morrison baada ya kukaa muda mrefu kutoonekana kwenye dimba, lakini leo ameingia na amepata goli moja. Unahisi ni mwanzo mzuri na ni nafasi pekee ya kuja kuonekana kwenye mechi ijayo?
Bernard Morrison toka aingie nchi hii hajawahi kuchezaga mechi mbovu. Hata kama akae miezi 6 nje, ila akirudi uwanjani Bernard Morrison ni yule yule. Lazima atakupa kitu.
Unahisi kitu gani unategemea kutokana na performance ya leo kuelekea mechi ya watani wa jadi ambayo itachezwa Jumapili tarehe 16?
Sisi tunategemea mambo mazuri kwa sababu tumejipanga, na ukiangalia kwamba Yanga tuko vizuri na tuna kikosi kipana kama hivyo, kila mchezaji anavyoingia mwenyewe unaona anaongeza kitu gani, timu inazidi kufanya vizuri zaidi. Hilo sio swala kubwa.
Mashabiki wenzako kutoka sehemu nyingine zaidi wanakusikiliza na wanakuona, una kitu gani cha kuambia kuendelea na maandalizi ya mechi yenu na watani wenu wa jadi siku ya tarehe 16 Jumapili?
Kitu kikubwa ambacho nawaambia mashabiki na wanachama wapenzi wa Yanga, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 16. Kama hujakata tiketi, nafasi ndio hii, bado hujachelewa. Tuwahi kukata tiketi tuweze kujaza uwanja, mpira likatembee kama kawaida.
Shukrani sana. Baba kwema, hongera kwa ushindi na nikutakie heri kabisa siku ya leo.
Kwema, habari. Nashukuru sana, asante sana, nimefurahi baada ya kuona Yanga ameshinda, kwa sababu timu ya Kagera inajivunia kwamba iko tayari kumpiga Yanga. Leo amepata kipigo ambacho hawajawahi kukiona. Nashukuru sana.
Unahisi ushindi wa leo ni alama tosha ama indicator tosha kuelekea mchezo unaofuata?
Yaani ni alama tosha, kwa sababu tunasonga mbele, haturudi nyuma, kwa sababu Simba mpaka afikie hapo, hata kaafikie, na ni ushindi mzuri sana kwetu.
Watani zenu wanatamba kwamba wamepata jini huko mtaani, inaitwa jini Baleke. Je, haulihofiri jini?
Hilo halitutishi chochote, kwa sababu tuna wakwetu wanaitwa Mayele au Msonda, hawezi kufikia moto huo hata siku moja.
Maneno machache kwa mashabiki wengine ambao hawapo hapo lakini watakusikiliza na wengine watapata kukuona kupitia King Soloko Online TV.
Mimi ninachoshukuru ni kwamba naomba siku ya pambano la Simba na Yanga waje kwa wingi, tusherekee kwa wingi, tuweze kuwapa motisha, kuweza kuwapa Yanga sapota.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, shabiki mwingine ni huyu hapa, naye kama unamuona katilia jezi ya wananchi, jezi ya Yanga, na akifurahi anatabasamu kwa matokeo ya leo. Bro, habari yako?
Salama salama, vipi hali?
Kwema.
Kwema kabisa.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Good Luck John Shemsanga.
Good luck. Hebu tuambie umepokeaje matokeo ya leo? Magoli 5 si haba, huku Aziz Ki akionekana kuwapa furaha zaidi.
Yanga kusema kweli magoli ya leo yametupa furaha sana. Kutokana tulijipanga na tumejipanga zaidi tarehe 16. Hii hapa ni utangulizi kwamba tunaonyesha kwamba tarehe 16 itakuwa moto zaidi ya huu hapa. Yaani tarehe 16 wajipange, tumekuja kivingine. Magoli 5 tunajumlisha tena magoli 5. Goli la Aziz Ki litakuwa fundisho kwa Manula. Kama yule alidaka na alidondoka, Manula tunamwambia yeye tutamtungua na atadondoka mara mbili yake.
Na huhofi kwamba kuna mtu anaitwa Jean Baleke?
Baleke ni mtoto mdogo sana kwa Mayele. Ni mtoto mdogo sana. Kwa sababu pale Baleke ni tunampa, yani tunashindwa kuelezea kwa sababu Baleke ni mtoto mdogo sana kwa Mayele. Mayele ana magoli 16. Baleke yeye anarukaruka kwenye hizi ndondo kapu tu hizi, lakini kwenye tukikutana Simba na Yanga hawezi kutoboa. Hawezi.
Maneno machache kwa watani zako Simba ambao naamini wataifuatilia interview lakini watakuona pia namna gani unawapa kuelekea mechi dhidi yao.
Napenda kuambia tu kwamba wakienda uwanjani wajipange. Wasiende na matokeo yao ile magoli 7, Baleke kapiga hat-trick, hapana. Hiyo nakutana na Yanga. Yanga imejipanga kweli kweli. Tumepoteza game moja tu katika msimu. Sasa tunasema tunaenda kuchukua ubingwa mbele yao kwa sababu tukishawafunga wao basi tena hamna mwingine wa kutuzuia.
Kila la heri.
Asante sana.
Bwana, hao ni mashabiki wa Yanga, mashabiki ambao wameondoka na furaha kubwa baada ya ushindi wa magoli 5 dhidi ya Kagera. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Director Ken.